Karibu Tuzo Online.
Kweli. Mwasisi haya mambo ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio amefanya tu mechi za kimataifa za Tanzania tukawa na bora, si ndio? Kwa maana yake Kisugu anampinga Dr. Rais wa nchi, raia namba moja wa nchi, ambao ndio muasisi. Unanielewa sijui? Mimi kwa mujibu wa taaluma zangu na kwa jinsi nilivyo, siwezi kumkosoa rais wala waziri.
Yeye hajamkosoa rais, kakosoa Yanga.
No. Muasisi, sio? Yanga kufanya hivyo maana yake wanaweka wanaunganisha, sio? DNA kati ya mashabiki na mpira, na sio bure. GSM wamelipia watu, yani zile fedha watu wa Ibanef katoa GSM. Mweke vizuri. Kama kweli bure ni mtu kwenda, si ndio? Lakini aliyelipia pale ni GSM. Okay, ni kumbukumbu sawa. Na yule mzee anafanya hivyo kwa ajili anapenda nchi hii. Anajua katika nchi hii kuna watu wana changamoto, kuna yatima, kuna watoto wa mantilie, kuna watoto wa mitaani, kuna watu ambao kipato chao wanashindwa kupata hata shilingi 1000 kwa siku. Uongo kweli? Yeye anasema kuna watu wana mapenzi hayo na timu. Mimi nawalipia watu waje. Mwenye uwezo lipe 20,000, lipe 10,000, lipe 30,000. Sasa muda mwingine lazima tumpe credit Garibu anachokifanya. Mnyonge mnyongeni haki yake. Bakhresa hajafanya hivyo, Mo Dewji hajafanya hivyo, alifanya hivyo Dr. Mama Samia Suluhu Hassan na Garibu. Kwa watu wa mpira katika nchini wawili, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan rais wa nchi hii pamoja na Garibu. Hao wengine wafata upepo, sio watu wa mpira.
Mwalimu wanasema acheni mambo ya kishamba.
Sasa bahati nzuri lazima nifukue makaburi.
Kwa makaburi.
Bahati nzuri tusaidiane. Mimi niwaambie nifanya wewe Isike pamoja na Mzuri, niwaambie waache usha. Kuna vitu vingine nimekaa kimya kama mwalimu kwa sababu maadili yangu yananikataza. Ningetoa ushahidi katika nchi hii, nimetoa tu 1% ya ushahidi na 99% kwa mambo ya hovyo walifanya katika nchi hii. Nilisema muasisi wa kufanya upuuzi ni Simba Sports Club. Kisugu alikuwepo na nimemuonesha. Kisugu huyapa huyu Mwakitalima, kama nawasingizia waende mahakamani. Na bahati nzuri katika nchi hii sijui hakuna binadamu ambaye amefunga kwa lazima pamoja na nanu na Ramadhani. Mimi peke yangu. Yaani mimi nimepiga tu mbili. Yaani nimepiga kwa lazima na Ramadhani. Yaani nimefunga vitu 70. Ninachozungumza ni ukweli na Mungu ananiona. Yule ni Kisugu na Mwakitalima. Na bahati mbaya nijui katika nchi hii ambaye ameshinda kesi nyingi ni mwalimu Yanga anafuata Mtikila. Marehemu hayati Mtikila. Watangulia mapema. Kama nauli waniambie waende wapi? Ndogo wangu
Kwa makaburi.
Kisike.
Naam.
Kuna mtoto mmoja bahati mbaya Isike. Bahati mbaya mnanionea. Lakini mnanionea kwa sababu mimi sitaki kudili na vifaranga. Nataka kudili na mama wa vifaranga. Ahmed Ally usatuma kina Mzee Saluto kina Kisugu. Toka wewe hadharani. Toka wewe hadharani. Nataka kudili na mama wa kifaranga. Sitaki kudili na vifaranga.
Sikashasema nyoa shamba.
Sikiliza sasa. Mimi niwaambia wa shamba yeye karudisha, sio? Kuna mtu anaitwa Barbara Gonzalez, mshasahau? Aje pale, aje pale, njoo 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 njoo. Njoo, njoo. Yule pale. Huyu hapa mwenza anakuonesha. Barbara Gonzalez alishawahi kuwapokea Al Hilal chini ya Ibenge. Mshasahau? Mshasahau nyie? Mshasahau? Nakwambia wewe Isike. Ashasahau, ashampokea na kaa kuna hotelini. Na video ninayo.
Video.
Yaani hapa nakaa tu, mimi hapa nakaa.
Twende pale, twende pale.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi nataka niende msikitini Suani, umesikia? Hapa kidogo kidogo tunatoa. Umeelewa? Tunasema ni jambo baya. Waziri, tamko la waziri akitoa manake.
Chini kidogo mvua.
Waziri akizungumza ni sheria, si ndio? Mimi kwa nakumbusha waache. Kwa nini katika jambo anaumia watu wa Simba? Usisikie watu wa Yanga naamika. Sasa yule mtoto yule mzee wa saluti kanatumwa maskini ya Mungu. Miaka hii yupo kwao Kigoma na analima migwebuka huko. Hajaja hata mjini maskini ya Mungu. Hajui chochote. Wewe ulikuwa unafanya kazi katika Kida ni Star, uongo kweli? Hii hapa. Nendeni YouTube. Andika shabiki wa Simba apokea Al Hilal, atema shombo. Huyu hapa.
Huyu hapa chini. Hii Kidani Star ulifanya kazi Isike.
Sawa mzee wangu.
Hata kwenda YouTube nashindwa kufanya. Huyu anapokea. Mzuri. Mzuri mtu wangu. Huyu hapa anapokea. Nendeni YouTube Kidani Star andika hapa. Huyu hapa anapokea. Sio yangu mimi. Huyu wa juu. Wa juu huyu hapa. Huyu alishabikia. Akaipokea. Akaenda Benjamin Mkapa, akashangilia, akapewa hofa na rais wa Hilal ya Sudan, kulipiwa ndege kwenda Sudan. Mshasahau nyinyi watu. Mmesahau leo.
Kisugu wote wasahau.
Sio, unanielewa? Kwa nikisema na ushahidi na unajua nachozungumza. Hii mkachukua mkabandike mkawaambie. Hii ya kwanza. Wewe mzuri kampe Kisugu na ile ya Kisugu nitakupa, mwambie atangulie mahakamani. Hii hapa. Huu ni mchezaji wa Rivers United. Alipewa mpaka na jezi ya hotelini. Mpaka na jezi ya Simba. Kati ya Yanga na Rivers United. Washinda moja bila shinda kule kule. Au nyewe mmesahau nyewe watu?
Sisi Kisugu.
No. Nyie mtakiwa mwambie Kisugu, nyie ndio mmeanza haya mambo.
Wao ndio wameanza.
Ndio waasisi wa upuzi.
Samaji.
Sikiliza, sio wanajitoa usifanye wandazimu. Wanajua hivyo vitu. Ndio maana nikasema sitaki kudili na vifaranga. Nataka kudili na mwenye mama, mwenye vifaranga. Ambaye ni Ahmed Ally ambaye amewatuma. Huyo mimi nataka kudili naye. Hawa mnaniletea sio saizi yangu.
Bwana Ahmed naye anaenda kupokea.
Hawa sikiza, hawa ni akina shetani ndio saizi yao, sio mimi. Unanielewa sijui? Hakuna shabiki katika nchi hii. Mnyonge mnyongeni. Haki yake isike mpeni. Hakuna shabiki katika nchi hii ambaye unajua kitu kimoja. Watu walifanya ushabiki kama mambo ya hovyo. Mnajua iko kitu. Yaani nyinyi waandishi mnaona kama shabiki kama watu. Sisi watu wenye maarifa tukasema tuondoe upuzi wa kina Kisugu. Tunakuja na research. Mimi nisema katika nchi hii ndo mtu wa kwanza kusema kwa Simba kushiriki shirikisho. Niongea na wewe mzuri, unasahau. Na nikasema akithibitisha kama 95 ya shirikisho haje mbele. Nilifanya research. Ndo wa kwanza kuzungumza. Wote wachambuzi uchwara walikaa kimya. Nilizungumza katika nchi hii. Yanga ndio amepeka ligi nafasi ya 6. Nimefanya research ya kutosha. Mimi sio mashabiki wa kina Kisugu ovyo ovyo, unanionea. Nimefunga kwa lazima pamoja na mazani. Unanionea Isike.
Una 70 wewe.
Mimi na 70. Unanionea.
Kwa
Hao ni saizi yao wao. Kawaambie. Huu puzi. Sasa yule dogo aliahidi. Aliahidi akachukua nini? Akasema akionyesha video akachukua Isike. Milioni moja yako unahesabu. Uliripoti mwenyewe Kidani Star.
hapa nakuchukua milioni hapa.
Kachukua kwa mzee sauti. Sio mwenyewe hii hapa andika mwenyewe, ulipoti mwenyewe pale Kidani Star TV yako ya kwanza Isike.
Unaweza kunisomea mahakamani?
Sikiliza mimi jinsi nilivyo. Mimi ni buchu lawyer. Yaani hapa ni mwalimu alafu ni buchu lawyer. Yaani mahakamani hahitaji mwanasheria, mimi mwenyewe tunasimama mahakamani.